Kangemi kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa jijini siku ya Alhamisi iliingia siku ya pili hii leo. Wanakijiji walioungana katika juhudi za kumtafuta msichana huyo wa miaka 12 wakikosa matumaini baada ya mawingu kutanda. Familia ya mtoto huyo sasa inalilia serikali kuingilia kati na kuwasaidia kumpata mtoto wao. Ben Kirui anaripoti.
Mchana kutwa siku ya Ijumaa, baadhi ya wakazi wa Kangemi waliojitolea walifuata mkondo wa mto huu uliomsomba mtoto Ashley Nyaboke wakiwa na matumaini ya kuupata mwili wake. Ni operesheni iliyokwama siku ya Alhamisi kufuatia mvua kubwa iliyonyesha baadaye mchana.
Tulianza asubuhi mapema kumtafuta, lakini hatujafaulu kumpata, na sasa hivi yani ni giza tu itatutoa hapa.
Tumerudia tena mahali ambapo tukupakua pakua kabisa, mahali ambapo kuna kumefichwa fichwa, tujaribu kufunua kabisa, tuangalie kama tutapata mtoto.
Jana tuliingia huku tukatafuta, maji ilikuwa mingi, tukajaribu kung'ang'ana mpaka jioni saa 11:30.
Baada ya kumtafuta kila mahali, juhudi zao zikakosa mafanikio. Ni siku ya pili ya kumsaka mtoto Ashley Nyaboke, lakini kile ambacho wanakijiji ambao wanasaidia katika juhudi hizi kupata ni vifaa vya nyumba ambavyo vilisombwa na mafuriko asubuhi ya Alhamisi.
The only thing we have managed to find ni Biblia ya huyo mtoto, ndio peke yake tumepata ikiwa kwa mto.
Familia ya msichana huyo wa gredi ya 6 imelilia serikali kuingilia kati kusaidia kutafuta mwili wa mwanao.
Tumeambia polisi, tumeripoti. The only thing wanatuambia tulete picha ya mtoto waiweke kama missing. For real, for sure. The kid ndio tunatafuta sasa hivi.
Mtoto huyo alisombwa na maji ya mafuriko asubuhi ya Alhamisi kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Jumatano. Mamia ya wakazi pia waliathirika na mafuriko hayo. Katika kaunti ya Marsabit, athari za mafuriko zimeshuhudiwa katika maeneo ya Bubisa na Balesa, eneo bunge la North Horr, na pia katika eneo bunge la Moyale. Wakazi wa maeneo hayo ambao walikuwa wameathirika na ukame sasa hawana pa kwenda baada ya mvua kubwa kusomba nyumba zao na kuharibu mali yao yote. Ben Kirui, runinga ya Citizen.